Kama unavyotuona tunachomshukuru Mungu ni uhai. Tuko vizuri mashabiki wa Yanga kama mnavyotuona, alhamdulillah.
Kwa hiyo sasa hivi ni kwa utaratibu, kila unapopita kwenye kila engo ya dunia umepiga uzi.
Kwa sababu sisi tunasema jezi zinavalika kwa sababu unavyokuwa upo kileleni na upo unbeaten na timu yako inashinda magoli ya ushawishi, ni lazima muda wote uvae jezi, na ndio maana sisi mashabiki wa Yanga sehemu yoyote lazima tukute na jezi. Yaani kukuta bahati mbaya labda ni siku ya msikitini ndio tunavaa kanzu, lakini siku za kawaida hizi kama hizi tuko hivi, lazima utie jezi ya Yanga kwa sababu jezi za klabu yetu kwa sasa zinavalika. Yeah.
Okay, nataka tuzungumzie sasa hivi msimamo wa ligi. Bado mnaongoza ligi ingawa mechi iliyopita mmetoka sare. Mbio za ubingwa zikoje mpaka sasa hivi? Mshaanza kupoteza matumaini hata kidogo au bado matumaini yapo pale pale?
Kupoteza matumaini, unajua mimi naweza kusema waliopoteza matumaini naweza nikasema ni hao wanaoshika nafasi ya pili, ya tatu mpaka 16 somebody kama nitakuwa niko sahihi. Lakini yule anayeongoza ligi kuu Tanzania bara huwezi kusema eti amepoteza matumaini. Kwa hiyo klabu ya Yanga kwa sasa ni timu ambayo inaonyesha kabisa ina ushawishi na so far hao ambao wameshika nafasi ya pili mpaka ya tatu wanajua kinachoendelea, kwa sababu saizi kinachoonekanika ni kwamba watu wanagombania top 4. Sio ubingwa tena, kwa sababu ubingwa automatically tumeshajua bingwa ni nani, lakini hii nafasi ya pili, ya tatu mpaka ya nne bado hatujui mwenye hizo nafasi ni nani. Kwa hiyo hizi nafasi tatu za juu ndo wanapishana pishana na hatujui mpaka saizi atakayeshika hizo nafasi za tatu ni nani. Kwa hiyo bingwa tumeshamjua kwamba ni klabu ya Yanga, lakini hii nafasi ya pili, ya tatu na ya nne mpaka saizi bado hatujajua. Lakini of course sisi kama mashabiki wa klabu ya Yanga tunasifu hata kilichotokea pale Zanzibar. Unajua watu wengi wanafikiri labda ile sare kwamba kwetu ilikuwa ni fedhea. Sisi tunashukuru sana ile sare. Yawezekana tukawa tunashukuru sisi kuliko hata klabu ya Simba, kwa sababu ile sare kwa namna jinsi ilivyokuwa ni kwamba mwenye advantage na ile sare ni sisi Yanga Afrika, kwa sababu ingetokea tumefungwa sisi ingekuwa ni mbaya zaidi kwetu sisi, kwa sababu tungekuwa tayari tumeshakuwa unbeaten, tumeshakuwa sio unbeaten tena, tungekuwa tayari tumeshapoteza mwelekeo, maana yake tayari mpinzani wetu anayetufuatia angekuwa tayari tupo tofauti ya pointi mbili. Kwa hiyo ile sare tu kuipata kwetu sisi imekuwa ni faraja na furaha kubwa sana. Lakini na ukiangalia Yanga yenyewe haina Pacome, haina Mzize. Sasa Yanga yenyewe haina Pacome, haina Mzize. Mwanachama wa klabu ya Yanga unaweza ukapata wasiwasi gani au dukuduku gani? Kwa sababu sisi wanachama kwa namna tulivyocheza ule mchezo, kwa namna yale matokeo tuliyopata, tumefurahishwa sana na tunaupongeza uongozi wa klabu ya Yanga pamoja na benchi la ufundi kwa kazi nzuri walioifanya. Na ndio maana sisi tunasema msimu huu kama wao walifurahia sisi kutolewa kwenye klabu bingwa Afrika kuelekea quarter final, tuhakikishie kwamba zile hasira zote tulizotolewa kule kwenye robo finali tunakuja kuzimalizia huku. Na so far ninavyozungumza wamepata sare na tumeona kwenye mitandao ya kijamii jinsi wanavyotamba, lakini sisi tunasema ile sare ilikuwa na advantage kwetu sisi kuliko wao. Na ukitaka kulijua hilo tunasubiri mwezi wa tano, kwa sababu tunaamini mwezi wa tano ndio mwisho wa msimu, ndio tutajua yupi alikuwa anafanya kazi ipi na yupi alikuwa anafanya kazi ipi. Kwa hiyo sisi kwa sasa tupo kwenye mwelekeo mzuri na tunamuomba Mwenyezi Mungu tuendelee kuwa hivi hivi, kwa sababu tunasema nimesikia juzi wanasema mechi ya Singida Black Stars na klabu ya Yanga ni kama Dula na Abdalla. Mimi naweza kusema sio Dula na Abdalla, kwa sababu sisi naweza kusema mechi yetu sisi na Simba ndo Dula na Abdalla, kwa sababu tunaamini hata upambanaji wetu jinsi tunavyocheza na Simba tunapata matokeo kirahisi kuliko tunavyocheza na Singida Black Stars. Kwa hiyo kwa tafsiri hiyo ni kwamba sisi kama wanachama klabu ya Yanga tunazidi kufurahi na performance ya timu yetu na benchi la ufundi pamoja na viongozi kwa kazi nzuri wanayoifanya. Mimi na uhakika 100% ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara upo kwa klabu ya Yanga. Yeah.
Okay, umezungumza hapo kwamba mmetoka sare bila Pacome, bila Mzize. Hiyo inawezekana ni sababu yenyewe kupata ile sare ya siku ya leo, ya ile siku iliyopita Zanzibar.
Mimi naweza nikakubaliana na wewe 100% kwa sababu unavyomzungumzia mtu kama Clement Mzize na unavyomzungumzia mtu kama Pacome Zouzoua, hao wote ukiangalia kwenye kuifunga Simba mara sita mfululizo, hao wachezaji wote wamehusika kwenye magoli, kwenye kuscore magoli moja kwa moja. Ukimwangalia kwenye ile dabi iliyopita, Pacome Zouzoua aliweza kuscore na hatimaye tukapata matokeo. Ukiangalia tena ile dabi ambayo tulishinda 2-0, Pacome Zouzoua aliassist, Clement Mzize akascore magoli. Kwa hiyo ukiangalia hao watu kukosekanika kwenye ile mechi ya Zanzibar, automatically hatuwezi kuwakataa, ni wachezaji wazuri ambao wana impact kwenye klabu yetu, na ukiangalia ni regular starter. Wale wachezaji wote Pacome Zouzoua, Pamoja na Clement Mzize ni regular starter. Yaani wale wakiwa fiti kwenye kikosi chetu wanaanza moja kwa moja. Kwa hiyo kuto kuwepo kwa wale wachezaji, sisi wenyewe tunaweza kusema ilikuwa ni pengo kwetu. Yaani hiyo lazima tukiri. Ni wachezaji wazuri sana, tunawategemea sana. Pamoja na kuwa na kikosi kipana, lakini bado wale wachezaji tunawategemea sana. Kwa hiyo ile siku kama wangekuwepo, basi leo tungekuwa tunazungumza maneno mengine. Labda tungekuwa tunazungumza kuifunga Simba mara 7 mfululizo. Lakini kwa sababu waliweza kupata ile sare, mimi binafsi nawashukuru sana kwa upande wao wamejitafuta, hususan kwenye dirisha dogo. Wamefanikiwa kupata wachezaji ambao wamewasaidia kuweza kupata hata ile sare. Lakini mimi nataka kuambia kwamba waendelee kumwombea Pacome asiweze kuwa fiti. Japokuwa sisi mashabiki wa klabu ya Yanga tunaombea Pacome awe fiti, kwa sababu tunaamini kwenye kila klabu duniani kote, kwenye kila klabu ina star wake. Umeelewa? Hakuna klabu isiyokuwa na star. Hilo lazima niwathibitishie. Umeelewa? Na ndio maana sisi kwetu tunasema Pacome Zouzoua ndio star wetu. Ndio mtu ambaye siku zote huwa anaamua timu icheze vipi au timu iende katika mwelekeo upi. Kwa hiyo yule mchezaji kuwa majeruhi kwetu sisi mpaka sasa ni kama ni shoti kubwa sana. Na tunaomba kwa Mwenyezi Mungu, Mungu amfanyie uwepesi kwenye hii Kwaresma. Mimi nitafanya muujiza niweze kufunga hata wiki mbili wiki tatu hivi ili Pacome Zouzoua aweze kurudi kwenye hali yake, kwa sababu tunaamini ni mchezaji ambaye tunamtegemea sana na tumeshashikwa, yani tunasema tumeshikwa kama na degedege, hatujui tufanye nini. Hata hii performance ambayo wengine wanaizungumzia yawezekana ikawa ni kwa sababu ya kutokuwepo kwa mchezaji kama Pacome na Clement Mzize. Kwa hiyo mimi binafsi nawaombea kwa Mwenyezi Mungu hao wachezaji waweze kurudi kwenye hali yake ya kawaida ili klabu yetu turudi kwenye performance yetu ya ushindani na kwa kushinda kwa kishindo, japokuwa so far tunashinda kwa kushinda, lakini wakiwepo wale unaona kabisa kila mwana Yanga anakuwa na amani na uwepo wao. Yeah. Unajua mimi nilikuwa Dar es Salaam, refari alikuwa uwanjani Amaan Complex. Sasa mimi nikitaka kujaji kile ambacho mwamuzi amekijaji, na ukiangalia mimi kama Kefa Chengula, mimi ni shabiki na sijawahi kusomea kazi ya uamuzi. Umeelewa? Kwa hiyo mimi ukisema nizungumzie kuhusiana na maamuzi aliyoyaamua refari ambaye amepata leseni ya kuchezesha ule mchezo, TFF Tanzania kwa jumla inamwamini na dunia inamwamini. Sasa what if tuamini maneno yangu badala ya kumwamini maneno ya refari? Refari ametafsiri kwamba lile goli ambalo alikuwa ameliscore Selemani Mwalimu halikutakiwa kuwa goli, na ndio maana yeye mwamuzi ambaye ana leseni ya uamuzi alikataa kwamba lile sio goli. Na sisi vile vile klabu ya Yanga tulipata nafasi ya kwenda kuscore somebody please Mpumelelo Dube, lakini refari mwamuzi wakati ambaye ana leseni na ile kazi yake anayoifanya kwa mujibu wake yeye alisema ile ilikuwa ni offside. Sasa kama waamuzi tuliowaamini tumewapa kazi waenda kaifanya na wamefanya kazi kwa uadilifu na wameamua maamuzi kwa uadilifu. Sasa sisi mashabiki ambao hatujasomea hiyo kazi tunapata wapi legitimacy, uhalali wa kupinga kile mwamuzi alichokifanya ili halali sisi hatujasomea hiyo kazi? Kwa hiyo mimi binafsi nataka nichukue nafasi hii kumpongeza Nasoro Mwichui kwa kutafsiri sheria 17 za mchezo na kutafasiri kile kilichofanyika pale Zanzibar. Na ndio maana ukiangalia saa hizi wanachama wa klabu ya Yanga hakuna mwanachama yoyote anaye doubt kufuatana na kile kilichofanyika kwenye ile uwanja wa Amaan Complex, kwa sababu tunaamini sisi ni majiant. Ukishakuwa giant huna nafasi yoyote ya kwenda kuhoji ama kulalamika, kwa sababu kazi ya giant, mimi leo siwezi kwenda kumlalamikia Simba kwamba amefanyia kitu fulani, kwa sababu mimi ni giant na mlalamikia underdog. Maana yake nini? Mimi ni mkubwa. Ukishakuwa mkubwa, ukubwa jalala. Mabaya mazuri yote uyabebe. Kwa hiyo mimi mabaya yote na mazuri yote yaliyofanyika pale Amaan Complex, mimi kama mkubwa nastahili kuyabeba. Sina sehemu yoyote pa kwenda kulalamikia. Nitaenda kumlalamikia nani? Nikamlalamikia mimi Simba? Hivi leo mimi leo kwenye maiki hizi kubwa nakuja kumlalamikia Simba ambaye nimemfunga mara 6 mfululizo, sikujidhalilisha. Na ndio maana mimi yale yote yaliyofanyika pale Amaan Complex sina mtu yoyote wa kumlalamikia, sio referee, sio klabu ya Simba. Na ni bora nimlalamikie referee kuliko klabu ya Simba. Nikimlalamikia klabu ya Simba maana yake nampa umaarufu klabu ya Simba underdog ambaye nimemfunga mara 6 mfululizo. Maana yake kwangu mimi ni kama najishushia hadhi. Umeelewa? Na ndio maana nasema mimi nilichokipata pale Zanzibar kiwe cha heri ama cha shari, mimi nimekibeba kwa sababu ukubwa ni jalala. Umeelewa? Yote yaliyofanyika pale Zanzibar mimi ni mkubwa na yabeba. Kwa hiyo hao wanaoendelea kumlaumu mwamuzi Mwichui na timu ndogo duniani kote ndivyo zilivyo, na ndio maana saizi mashabiki wa Simba wanamlaumu mwamuzi.
Kwa hiyo Simba ni timu ndogo.
Ni timu ndogo, ni underdog. Na mimi naweza kusema ni timu ndogo, nimewahi kusema klabu ya Simba ni timu ndogo kwa hapa Tanzania. Klabu ya Yanga tunasema ni timu kubwa kwa sababu ndio mabingwa ligi kuu Tanzania bara sofa anavyozungumza.
Tupo na ndio watu ambao wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ni watu ambao wana makombe 31 Ligi Kuu Tanzania Bara, wao wana makombe 23. Sisi tuna makombe ya Ligi Kuu Tanzania Bara 31. Wao wana CRDB 3, sisi tuna CRDB 5. Umeelewa? Mpaka hapo ukiangalia hayo makombe makubwa ambayo yana tafasiri ya makombe ya Tanzania, unaona kabisa sisi na Simba ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo sisi kama sisi kwenda kulalamikia kwamba Simba alibebwa kwenye kisehemu fulani ni sawa na sisi kujishusha, kujishusha hadhi. Na ndio maana sisi tumesema klabu ya Yanga kile kilichofanyika na mwamuzi Nasro Mchui tunamsamehe na tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee kufanyaje, kujifunza pale alipokosea. Lakini kuchukua nafasi hii kulalamika kuhusiana na Simba, kwangu mimi ni aibu na sitaweza. Kwanza hata kutaja neno Simba kwenye maiki hizi kubwa, mtu kama mimi mwenye hadhi kubwa kama mimi siwafanyii fair wanachama wenzangu na siifanyii fair klabu ya Yanga, kwa sababu mimi sipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia Manguchiro Madunduka. Mimi nipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia klabu ya Yanga, klabu pendwa inayofanya mazuri katika nchi hii, ambayo ni image ya nchi hii. Ndicho ninachotakiwa kukizungumza kwenye hizi maiki. Kuzungumzia Makolo Madunduka kwenye maiki hizi kwanza ni kuidhalilisha hii media. Umeelewa? Hii media haipo hapa kwa ajili ya kuzungumzia vitu vidogo vidogo kama hivyo. Hii media ipo kwa ajili ya kuzungumzia mabingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, mabingwa wa CRDB na watu ambao wanaongoza msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na so far ni unbeaten. Hivi leo tunazungumza Makolo tangu 2023 tarehe 14 mwezi wa 4 mwaka 2023, takriban miaka mitatu hawajaweza kufunga mchezo wowote dhidi ya klabu ya Yanga, na ndio juzi pale Amaan Complex wamebahatika kupata sare. Leo hii ndugu zangu, nakuja hapa kuizungumzia klabu ya Simba kwenye maiki hizi kubwa. Mnanikosea heshima bana, mimi ni mtu mkubwa sana. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nafikiri tuendelee na mada za kuzungumzia klabu kubwa. Hapo naweza nikawatafsiria, lakini kuizungumzia Simba kwangu mimi naona mnanishushia hadhi kwa sababu mimi ni mtu mkubwa sana mjue.
Mara ya mwisho nimefanya interview na yeye ukasema kuwa Yanga itaendelea kuchukua ubingwa mpaka Rais Samia atakapotoka madarakani mwaka 2030. Ndoto hizo bado zipo mpaka sasa hivi kwa namna ambavyo tunaona tathmini ya hii michezo kadhaa iliyopita.
Naweza nikaongoza naweza nikaongeza kwamba yawezekana ikawa mpaka 2035, kwa sababu tulisema mpaka 2030 tulikuwa na tafasiri kwamba labda hawa wenzetu hapa katikati wanaweza waka kwa namna jinsi hali inavyoenda wanaweza kaja kwetu sisi kutuomba radhi, au sisi tukaonea huruma tukafanyaje, tukaona anyway 2030 ndio inaweza kawa kikomo. Lakini kwa jeuri hii, kwa namna wanavyojimwambafai, wanavyozungumza maneno yao ya kifedhuri, basi mimi naweza nikaongeza mpaka mwaka 2035 kwa sababu tunaona kabisa. Na unaniuliza kuhusiana na mwelekeo. Mwelekeo unaonyesha ni mzuri kwa sababu ninavyozungumza tupo kileleni na ndio klabu ambayo inaongoza kwa magoli mpaka saizi. Umeelewa? Sisi mpaka saizi tuko unbeaten, hatujafungwa hata mchezo mmoja. Kwa nini mtu kama huyo tusione kama msimu huu ndo anaenda kuchukua ubingwa tena wa Ligi Kuu Tanzania Bara? Kwa hiyo mimi ninachotaka kukwambia, Yanga inashindana na Yanga yenyewe. Unanielewa Kiswahili? Yaani Yanga kwa sasa inashindana na Yanga yenyewe. Labda sisi itokee siku tuamue kwamba tuamue kwamba tufanye kikao, turidhiane na wanachama na viongozi kwamba jamani, leo tuachie hawa Simba wachukue kombe, au leo tuamue kwamba bana leo na tutatangaza. Yaani siku ya sisi Yanga kufungwa na Simba tutatangaza kwenye hizi media kwamba jamani, leo tarehe 25 mwezi wa 12 2029 tunakuja kufungwa na nani? Na klabu ya Simba. Yaani tutatangaza kwenye vyombo vya habari, lakini sio kwa klabu ya Simba kuamua kwamba wao waje watufunge sisi klabu ya Yanga kwa namna tulivyojipanga, kwa sababu sisi tuko vizuri nje ya uwanja, tuko vizuri ndani ya uwanja. Umeelewa? Yaani sisi Simba hawatuwezi kiuchawi, hawatuwezi kifedha, kiuchumi, hawatuwezi kinguvu, hawatuwezi yani kiushetani, yani wote vitakavyokuwa.
Kwenye Yanga ni wachawi.
Tunasema hivi, sisi tunasema sisi tunamtegemea Mwenyezi Mungu.
Sasa mbona umesema
tunasema hawa kwa sababu tunaamini Taita wa wachawi ni Mwenyezi Mungu. Umeelewa? Mkuu wa wachawi ni nani? Ni Mwenyezi Mungu. Na ndio maana tunasema hivi, sisi kama klabu ya Yanga tunasema hivi, Klabu ya Simba hamtuwezi kiuchawi, hamtuwezi kiuchumi kwa maana ya kifedha, hamtuwezi kingumi kwa maana ya kupigana ubondia, hamtuwezi kwa chochote kile kwenye hii nchi. Umenielewa? Ahueni yenu nyinyi klabu ya Simba ni kuomba kwa Mwenyezi Mungu au muende kwa Engineer Hersi mkamuombe radhi ili aweze kuregeza yale masharti.
Wamuombe radhi kwa lipi?
Awaombe radhi hii, yani kuomba radhi ni namna walivyomtukana Engineer Hersi, ni namna wanavyoendelea kumfedhesha Engineer Hersi, kwa sababu namna wanavyozidi kumfedhesha au kumtukana Engineer Hersi ndivyo Engineer Hersi.
Wewe una ushahidi gani mashabiki wa Simba wamemtukana Engineer Hersi?
Wamemtukana sana Engineer Hersi. Naweza nikakupa mfano huu kwenye utambulisho wa Jonathan Sowah. Walichukua picha ambayo inafanania na mlengo wa Engineer Hersi, wakampa ile picha, wakaenda kuchana ile picha wakiwa na maana wanamfedhesha rais wetu wa klabu ya Yanga kwamba huyu anastahili kufanyiwa kitu hiki. Umeelewa? Mbali na hivyo, tumeona kwenye vyombo vya habari wakimshushia hadhi Engineer Hersi, akionekanika kama si kiongozi, ni kiongozi wa kupuuzwa na kufedheheshwa. Sasa sisi kama wanachama wa klabu ya Yanga na tunachukua nafasi hiyo kuwaonyesha kwamba namna mnavyozidi kumfedhehesha na kumsononesha Engineer Hersi ndivyo mnavyozidi kumpandisha hasira na ghadhabu, na ndivyo zaidi anavyozidi kutengeneza mipango ya kuendelea klabu ya Yanga kuchukua makombe mpaka 2035. Wanachama wa klabu ya Simba, niwaambie njia pekee ya kufurahia ubingwa wa klabu ya Yanga ni kushangilia kama anachofanya Mchome. Mchome alivyoona bana yeye haiwezekani, yeye amekaa miaka 4 bila kushangilia kombe, akafuata kwa viongozi wa klabu ya Yanga akawaomba kwenye ile paredi, akapanda kwenye lile gari la paredi, akashika kombe lake akashangilia, ndio njia pekee iliyobakia. Lakini kwa namna wanavyofanya, mimi sioni klabu ya Simba kuchukua ubingwa ndani ya hiki kipindi cha miaka 5. Na kama atazidi kuwa na jeuri hiyo, basi mimi tutaongezea dozi, itakuwa mpaka 2035.
Miaka 10.
Miaka 10 mfululizo, kwa maana miaka 15 mfululizo. Kaka, mimi nazungumza hivi, mimi ni mwanachama wa klabu ya Yanga, nina kadi. Mimi sio shabiki tu kama wahuni wahuni wa humu ndani, kwa sababu mashabiki wa klabu ya Simba, klabu ya Simba ile ni genge la wahuni, kwa sababu ukiangalia asilimia 98 ya wanachama ya mashabiki wa klabu ya Simba hawana kadi ya wanachama. Mimi hapo unavyozungumza, unazungumza na mwanachama wa klabu ya Yanga. Umeelewa? Siri zote, mipango yote inayofanyika na klabu ya Yanga mimi nashirikishwa na mimi naijua, na ndio maana mimi napowapa hizi siri, nawapa siri ambazo moja kwa moja mimi nazijua. Ninavyowaambia klabu ya Yanga tunaenda kuchukua ubingwa mara 10 mfululizo, tuna maana. Tunavyosema sisi tunaenda kupata matokeo positive kwa klabu ya Simba mara 10 mfululizo, nina maana. Na sofa ninavyozungumza tumepata matokeo positive kwa klabu ya Simba mara 7 mfululizo. Maana yake zimebakia mechi hizi 3 kufika mara 10 mfululizo kupata matokeo positive, iwe sare ama tumewashenyeta. Umenielewa? Kwa maana tumewashenyeta 6 mfululizo na wameambulia sare moja, kwa maana ni pointi ngapi? Maana yake ni michezo mingapi? Michezo 7. Tumepata matokeo positive. Kwa hiyo mimi nikuhakikishie kaka, tuko vizuri na tutazidi kuwa vizuri, na tukuhakikishie ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara tutachukua mpaka pale tutakapojua, mpaka pale tutakapoona bana basi inatosha. Lakini sioni dalili za klabu ya Simba kuchukua ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara kwa hivi karibuni.
Okay, sawa. Nataka tumalizie na hili sasa. Nataka unitajie wachezaji wako watano bora ambao wanafanya vizuri sasa hivi bila upendeleo, yani timu zote, usitage tu wa Yanga, ambao wamesajiliwa kwenye dirisha dogo lililopita, yani hawa wachezaji wapya wa kigeni ukiachana na wazawa.
Wa kigeni ambao wana current performance nzuri. Wa kwanza kabisa Depu. Depu ni mchezaji mzuri, nazungumza kwa statistic. Depu ni mchezaji mzuri. Mpaka sasa ninavyozungumza nafikiri na magoli 6. Si ndivyo? Niko sahihi mpaka hapo? Mchezaji wa pili ambaye anafanya vizuri kwa sasa bila upendeleo Anakotokea, naweza nikamzungumzia Buba, anatoka kwenye klabu ya Yanga.
Wewe unataja na timu anapotokea.
Ninavyozungumza mpaka sasa hizi Buba ana assist 2 na ana magoli 2. Umenelewa? Maana yake ana mchango wa magoli 4. Umenelewa? Mchezaji anayefuata kwa kufanya vizuri naweza nikampa Rigezi ya bei.
Ligeze Gweye ambaye anacheza kwenye klabu ya Simba. Ana performance nzuri, anacheza vizuri na ana mchango mzuri. Nampa credit Bila upendeleo.
Bila upendeleo.
Mchezaji mwingine anayefuata kwa kucheza vizuri, huyo ni watatu, sio? Mchezaji wa nne naweza nikampa Oura. Anaitwa Rasini Oura, kitu kama Oura, yule mchezaji anayecheza klabu ya Simba. Sio ni winga, sio ni namba ngapi? Anacheza vizuri sana. Ana current performance nzuri sana. Sijui kama labda ni nguvu ya soda, lakini kama akienda akiwa na mwendelezo kama ule, nafikiri ni mchezaji mzuri sana. Anacheza vizuri sana. Nampa credit hiyo. Kwa hiyo mimi binafsi hao wachezaji wanne kiukweli wamenivutia na wameanza vizuri sana.
Tumalize wa mwisho.
Tukimaliza wa mwisho, wachezaji wa kigeni ambao wanacheza vizuri kwetu sisi imekuwa panda na kushuka. Nilitamani nimtaje Okero, lakini bado sitakuwa nimemfanyia fair mchezaji kama Luemba, anaitwa Luemba, Samba de Luemba, huyu wa klabu ya Simba. Hajafunga nafikiri, lakini mikimbio yake, namna anavyocheza, anavyo assist, anavyopiga pasi, anaonekana kabisa na kitu.
Anapotafuta magoli.
Kwa hiyo kwenye wachezaji watano nitakuwa nimetenda haki kuwataja hao wachezaji. Ya, na mimi nafikiri hata wewe hutakuwa na doubt juu ya hao wachezaji.
Okay, kwa mwaka huu tumeshuhudia mambo mengi sana, vituko vingi sana mitandaoni baina ya wasemaji wa timu kuu mbili Tanzania, Yanga pamoja na Simba Sports Club. Kwako Kefa Chengula, kuna Ali Kamwe, kuna msemaji wa Simba hapa. Bila upendeleo, bila upendeleo.
Kwamba
Tuwazungumzie, tuwape tu maua yao kwa ufupi kwa kile ambacho wanakifanya pia katika kuongeza hamasa katika timu mpaka kupata matokeo.
Nataka nikuambie kitu kimoja kaka. Hatutakuja kupata msemaji bora ambaye anafanya kazi kwa weledi. Nisikilize. Hatutakuja hapa Tanzania hatutakuja kupata msemaji bora ambaye anafanya kazi kwa weledi kama msemaji wa klabu ya Yanga Ali Shabani Kamwe. Na ndo msemaji ambaye amekamilika kwenye kila. Unajua watu wanashindwa kutofautisha. Kuna msemaji na kuna afisa habari. Hawa wengine waliobakia ni maafisa wa habari, ni wasemaji wa habari, tuseme ni wasemaji na kama wasemaji. Afisa habari ni mtu ambaye amekamilika kwenye engo zote, ana uwezo wa kuchambua jambo au kuitafasiri jambo ama kuliexplain jambo. Umeelewa? Unavyozungumza Ali Shabani Kamwe ana uwezo wa kuchambua, na ndio maana hata ukiangalia pale Azam, Ahmed Ally alikuwa ni mtu ambaye anamuuliza maswali nani? Ali Kamwe. Kwa maana Ahmed Ally alikuwa ni kama ni kipeperushi, ni mtu tu kama yupo tu kwa sababu ya kukosa mwelekeo klabu ya Simba wamemuhifadhi pale klabu ya Simba. Lakini ukimuuliza maswala ya kisoka Ahmed Ally hajui chochote, maskini ya Mungu. Mimi naona bora angemchagua hata Kisugu awe ni mchambuzi, awe ni msemaji wa klabu ya Simba au GB 64, angalau kidogo unaona kabisa ana logic ya kitu. GB 64 akizungumza kitu unaona kabisa kuna kitu anakizungumza. Lakini Ahmed Ally maskini makonde wa watu yule, ni kama ni riziki tu, kwa sababu kama mimi nilivyopata riziki huko kwenye masigara basi napata riziki, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Lakini ukimwangalia Ahmed Ally, namna anavyozungumza unaona kabisa ni mtu ambaye bado anajitafuta. Angalia anavyozungumza GB 64, mimi nampa kongole, anazungumza vizuri sana GB 64. Angalia anavyozungumza Kisugu, Kisugu tuachane naye kwa sababu yule naye mnywa gongo, tuachane naye. Angalia mtu mimi nampa kongole GB 64, ukimwangalia jinsi anavyozungumza zungumza, japokuwa yule naye sema ni gongo tu na yeye anakunywa gongo, lakini ukiangalia namna anavyozungumza unaona kabisa ana chochote kitu. Lakini Ali Shabani Kamwe namna anavyozungumza, yes, unaona kabisa huyu msemaji anataka, yani yule mimi ninachomuombea kwa Mwenyezi Mungu huko mbeleni kunakoendelea hajapewa au hata msemaji wa serikali kama, yani kama tukipata nafasi, kwa sababu kwa namna anavyozungumza, anazungumza, ana uwezo wa kuzungumza jambo kishabiki na ana uwezo wa kuzungumza jambo kulichambua. Kwa hiyo mimi binafsi nasema Ahmed Ally akajifunze kwa Ali Shabani Kamwe, ana nafasi hiyo, kwa sababu hata kwenye Azam, kwenye pale Azam kazi ya Ahmed Ally ilikuwa ni kumuuliza maswali nani? Ali Kamwe. Kwa hiyo Ali Kamwe kazi yake kubwa ilikuwa ni kumuelezea au kumtafsiria Ahmed Ally. Kwa hiyo kwa tafasiri hiyo, msemaji ambaye anafanya kazi kubwa, ana uwezo wa kuexplain jambo ni Ali Shabani Kamwe, na hao wengine waendelee kujifunza kwa Ali Shabani Kamwe. Kwa hiyo naweza kusema katika mazingira kama hayo nimekuelezea vizuri sana.
Bana, shukrani sana.
Nashukuru sana.